Mashambulizi ya Urusi katika kijiji cha Roza kusini mashariki mwa Kharkiv yamesababisha vifo takribani watu 51. Wanakijiji walikuwa wakihudhuria mkesha wa mkazi wa eneo hilo wakati kombora lilipopiga saa 9:15 saa za huko. Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilisema hakukuwa na maeneo ya kijeshi yaliyopigwa, ni raia pekee. Mkuu wa mkoa wa Kharkiv alithibitisha kuwa kila aliyefariki alikuwa mkazi wa kijiji hicho na kwamba shambulio hilo liliua asilimia 20 ya wakazi wake. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine alisema kila kaya iliathirika katika kijiji hicho. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kitendo hicho hakiwezi hata kuitwa kitendo cha kinyama kwa sababu kitakuwa tusi kwa wanyama. Aliishutumu Urusi kwa kulenga kijiji hicho kimakusudi wakati watu walikusanyika kwa ajili ya ibada ya kumbukumbu na kusema halikuwa shambulizi la bahati mbaya. Wilaya ya Kupiansk, ambayo kijiji ni sehemu yake, imekuwa mstari wa mbele wa mapigano kati ya majeshi ya Urusi na Ukraine tangu Vladimir Putin kuzindua operesheni yake Februari mwaka jana. Urusi ilishambulia kijiji hicho kwa mabomu wakati Bwana Zelensky alipohudhuria mkutano wa viongozi wa Ulaya huko Granada, Hispania. Huko mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell alionya kwamba mapigano ya kisiasa yanatishia uwezo wa Marekani wa kufadhili jeshi la Ukraine. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Salma Harun.